Waziri wa Ardhi, Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Rahma Kassim Ali amefanya ziara fupi ya kutembelea wilaya ya Kaskazini A baada ya kupokea malalamiko ya ujenzi wa moja ya hoteli bila kufuata utaratibu.
Nikapata barua ya kuomba kibali ZIPA. ZIPA wakaniambia nenda mazingira. Mazingira wakanipa barua ya kwamba sisi hatuna pingamizi lolote kwa wewe kuendelea na ujenzi. Na nakala ilikwenda kwa Regional Commissioner, imekuja Land and Planning, hii hapa Land and Housing Development, wote nakala nafikiri mnazo, mpaka kwa ZEMA hizi hapa. Na tarehe 29 mwezi wa 8 ombi la kuhusu ujenzi wa kituo cha michezo ya kisasa baharini.
Kibali kipo. Sisi tulitoa kibali kwa Nasoro kwa ujenzi wake wa mradi wake. Tulitoa kibali tarehe 7 mwezi wa 10. Yes, tulitoa kibali water sport na camp ya Nasoro.
Kimetoka wapi?
Kibali hichi tumetoa sisi baraza la mji. Kibali hichi tumetoa sisi baraza la mji.
Kwa ukienda kwenye michoro ya serikali, maana yake huyu mtu kauziwa makaburini. Umeshanifahamu?
Acha kuelewa mheshimiwa.
Hii ndo kinachoonekana kwenye huu mchoro.
Na ndio maana wakaomba niwajengee ukuta makaburi yao yabaki huko.
Hapana, hiyo haihusiani na hoja hiyo.
Hilo swala jingine hilo.
Kwa hiyo hapa kuna shida.
Ina maana pafanyika jambo kinyume na mpango ambao upo, na lazima tufuate mpango ambao upo.
Hapa inaonekana kuna shida. Hapa kuna shida.
Nao baadhi ya viongozi waliohusishwa kujua hatua za mgogoro huo, akiwepo mkuu wa wilaya Mheshimiwa Sadifa Juma Hamisi, walipata nafasi ya kusema yale ambayo wanayafahamu kwa upande wao.
Mgogoro huu naufahamu, nimeshakuja mara 5 kwanza kuusikiliza mgogoro huu kwa pande zote mbili, na nilipokea malalamiko hayo kutoka kwa wananchi wenyewe wa eneo hili la Kigomani, na malalamiko niliyopata ilikuwa ni ya njia. Kabla ya kuja mimi nikamwagiza sheha akae na wananchi na Matemwe Bungalows, kwa sababu kuna mgogoro kati ya Matemwe Bungalows na wananchi. Hao wananchi wanachokililia ni njia kwenda kupata, wapate njia kwenda kwenye makaburi yao. Kwa mujibu wa wananchi, wananchi hao wanaolilia njia, ukuta umezibwa na Matemwe Bungalow, wakiwa wanasema kuna kisingizio cha kwamba wanaziba ng'ombe wasiingie. Ndicho wananchi walichosema wenyewe, wapo hao wapo, au naongea uongo? Wananchi hawa wamesema kwamba Matemwe Bungalow waliziba ile kwa kuweka ukuta, na wana eneo kubwa sana, ili ng'ombe wasiingie. Ndo ng'ombe. Wananchi hao wanazika kwenda kule makaburini, wanapitia hapa ambapo watalii ndo wanakaa. Sehemu hii sio nzuri kiutalii, na mtu wa utalii yupo, mnaweza mkamhoji yule pale. Hii sehemu kupita na maiti wakiwa watu wamelala hapo na vichupi vyao, haiko sawa. Kwa hiyo jambo la njia kwa ajili ya wananchi kufika makaburini, mimi nasema hiyo ni genuine, ni jambo la msingi. Kwa hiyo tumekuja kuangalia njia, na kweli zamani ile sehemu kiasi kulikuwa kuna njia ndiyo iliyozibwa ili iweze kufika makaburini. Na kisheria kuna kitu kinaitwa right of easement and right of passage. Kati ya mpaka wa kiwanja kimoja na mpaka wa kiwanja chingine lazima kuwe kuna njia, ndio right of easement and right of passage. Hapa kuna hoteli ya Sunshine na kule kuna hoteli ya Matemwe Bungalows, lazima kuwe kuna njia ya wananchi kupita kwenda kwenye makaburi yao kuzikana. Njia hiyo imezibwa kwa mujibu wa wananchi wenyewe. Mimi nimewasikiliza wananchi wenyewe na nimewasikiliza Matemwe Bungalow, na kwa mujibu wa document walizozitoa wao, walikubaliana kwenye document niliyoisoma mimi, ipo ofisini kwangu, ipo na mkuu wa mkoa nimempelekea. Inasema makubaliano kati ya wananchi na Matemwe Bungalows ni kwamba wawajengewe fensi kwa ajili ya kuziba nini? Kustiri makaburi yao. Matemwe Bungalow hawakufanya hivyo. Walikubaliana wapande miti. Matemwe Bungalows hawakufanya hivyo. Wenyewe wapo hao hapo. Wananchi hawa kabla ya kumuuzia Nasoro, kwa mujibu wa maelezo yao, walikwenda kwa Matemwe Bungalows, incha yule HR akaambiwa kwamba hili eneo tunataka tuliuze, mnalihitaji? Akasema hatulihitaji, tunakuruhusuni. Hawa wazee wakamuuzia Nasoro. Kwa hiyo Nasoro hakujileta, kanunua. Lakini Nasoro huyo huyo mwanzo kumbe alikwenda kwa mkuu wa mkoa, huko mkuu wa mkoa ndo yeye aliyemdirect. Mi hata nilikuwa simjui.
Ofisini kwangu kaja mimi baada ya kununua ardhi, lazima upite kwa mkuu wa wilaya aweze kuweka signal katika kutransfer ile property. Kwa hiyo mimi ofisini kwangu kaja na fomu ya uhaulishaji ili iende ardhi, ardhi waje wachukue hatua nyingine zinazostahiki. Lakini kumbe mtu huyu huyu alipokwenda kwa mkuu wa mkoa, mimi nilikuwa hata sijui, kampeleka ZIPA. ZIPA wamekuja hapa na watu wa ardhi na vitengo vyote, kama kumshauri basi walikuwa wamshauri wao hao. Sasa huyo mtu kauziwa kwa mujibu wa sheria kihalali, amekwenda vitengo vyote. Mtu huyo leo kama kuna makosa hakufanya yeye, waliofanya ni watu wengine. Kwa hiyo mimi nataka niseme tu, Nasoro kwa kulaumika moja kwa moja, mimi siwezi kumlaumu, nitawalaumu wengine.
Naye Waziri wa Ardhi, Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa Rahma amethibitisha kuwepo kwa mgogoro huo wa ujenzi kando ya bahari na kusema tayari kesi hiyo ipo mahakamani na kwa sasa amesimamisha ujenzi huo usiendelee mpaka pale mahakama itakapotoa uamuzi.
Kwa hivyo tumekuja kuangalia, lakini tumeona kuna taratibu zimekiukwa, hazikwenda sawa sawa, lakini tulichosisitiza kwamba hata kama ardhi umepewa hiyo hapo, lakini bado unatakiwa ufuate taratibu. Ukitaka kujenga lazima kuna taratibu za ujenzi, upate kibali cha ujenzi, na hasa ukizingatia huku maeneo ya pwani kuna mita zake, huwezi kujenga karibu pamoja na bahari, karibu na bahari. Kwa hivyo tumeweta watu wasema, wamesema kibali hawana kibali, wametoa kwengine, lakini kwa bahati mbaya imetoka kibali sehemu nyingine, wameenda kujenga. Kibali kimetoka huku, wao wameenda kujenga sehemu nyingine. Lakini kwa bahati nzuri hii kesi tayari iko mahakamani na wamepewa stop order kwamba wasijenge pale, yani wasiendelee, lakini bado wakawa wanaendelea. Kwa hivyo sisi tumesisitiza zile taratibu ziwepo. Kwa hivyo sasa hivi tunaambia wasijenge tena mpaka hapo mahakama itakapotoa maamuzi mengine.
Mtazamaji, serikali ya awamu ya 8 inaendelea kutekeleza azma yake ya kupokea wawekezaji wote hapa visiwani Zanzibar. Hivyo wanaowekeza wanapaswa kufuata utaratibu pindi wanapopata maeneo kwa ajili ya uwekezaji ili kuepuka usumbufu. Mimi ni Nuru Mangi wa Al Fatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.